Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Leo mtu aje aseme ni kwake, jamani.
Alikufa mwaka wa 54. Baba mdogo ambaye ndo alimilikisha eneo yeye.
Imetokea ya kwamba mimi nikaambiwa ya kwamba kwanza nilipigiwa simu usiku na Prosper Kimaro, ni kijana amemwoa dada moja huko Kim.
Lydia amemwoa Lydia Robert Kimaro
Ni yule alikuwa anafanya kazi bandarini.
Ndio
aliyekuwa anafanya waliokuwa wanafanya kazi bandarini.
alivyonipigia simu akaniambia, wewe ulifurahi sana wakati liwekwa ndani, na wacha nitoke takuonyesha. Akaja hapa siku moja akasema ya kwamba sisi hapa tunakuja kupiga kreda na nitafanya supermarket kwa siku hizi 3. Ndio, ndio.
Kwa hiyo atakuja kupiga greda eneo nani alimpa hili sasa?
Ni anasema ni la mama mkwe wake.
Ni la mama mkwe. Kwa hiyo Prosper anachukua eneo la mama mkwe. Huyo mama mkwe unamfahamu?
Namfahamu, anaitwa Odilia.
Ni nani? Ni nani kwako?
Ni alikuwa amekaa na baba yake,
Amekaaje bibi?
alikuwa
Haya, mke mdogo wa baba yako.
ndio,
Haya, kwa hiyo akakwambia atachukua ile eneo.
ndio.
Na kabla ya hapo aliyempa ni kaka yake ambaye alikuwa amekaa miaka 19 bila shida yoyote.
Kuanzia baba alikufa.
Kwa hiyo miaka inakuwa
Jumla ni miaka 58. Hapakuwahi kutokea mgogoro wa aina yoyote. Na mimi ni mtoto wa mama huyu, siku zote sikuwahi kusikia mgogoro.
Mtoto wangapi?
Mtoto wa tatu asikuwahi kusikia mgogoro wa aina yoyote. Na umri nilionao sasa hivi mpaka nina wajukuu.
Sogea hapa mwenyekiti. Hapo hapo. Hilo ni la nani?
Hili eneo unavyolifahamu ni la huyu mama. Nahamia kwa Sadala, namkuta huyu mama yuko hapa.
Unahamia mwaka gani?
Nihamia 2006, nimemkuta huyu mama.
Ukamkuta huyu mama yuko hapa. Lakini afisa ardhi mwaka 95 wewe, mwaka 95 wewe. Hii ni hati ya kumpa Miss Frida W Kimaro. Ulielekezwa kwamba huyu mtu apewe aanze mchakato wa kuandaliwa hati. Na hii ni nyaraka halisi mwaka 95. Unayo hapo sio? Mwaka 95. Kwa hiyo maana yake kama utekelezaji wa hili ungefanyika kwa haraka, maana yake huyu bibi kwa uhalisia na kwa maelezo yetu serikali lilikuwa ni eneo lake. Haya mambo yalibadilikia wapi? Au ile sheria ya miaka 12 ilibadilikia wapi?
Kama mtu amekaa kwenye ardhi yake miaka 12 bila usumbufu wowote wala kesi yoyote mahakamani ya kudai uhalali wa eneo hili, kisheria hiyo ardhi ni ya kwake. Na mimi katika ofisi yangu kama ulivyosema pia sina hata notice yao makoti broker kuchukua ile eneo hili.
Sasa huyu bibi amekaa hapa miaka 58. Hatujazaliwa, wengi wenu hamjazaliwa. Mnapata wapi ujasiri wa kumuondoa mtu aliyekaa miaka yote hapa? Mgogoro unaanza 2013. Mnapelekana mahakamani na kwenye hatua za awali bibi huyu alishinda. Na jambo la pili, bibi alikata rufaa mwaka 2017. Ameenda kila siku kuulizia rufaa yake, hakuna aliyemjibu. Na nakala ya rufaa nayo hii hapa. Hii hapa risiti amelipia hii. Hii tarehe 31 mwezi wa 8 2017 alilipia risiti. Na nakala za rufaa zote hizi hapa. Notice of appeal zote ziko hapa. Hizi hapa. Na bahati mbaya court broker hajatoa taarifa yoyote ya kuja hapa. Sio kwangu, wala hajamueleza OCD, wala hajamueleza mtendaji wa kata. Ole wake nione analeta mguu hapa. OCD simamia hilo. Litekeleze hilo. Court broker yoyote asije kugusa mali yoyote ya huyu bibi ambaye amekaa nayo kihalali kwa miaka 58. Kwa hiyo nimekuambia mwanasheria, nenda katafute rufaa ilikwenda wapi. Alikata rufaa lini? Na wewe uliona rufaa notice. Tumesoma wote ofisini. Umeona notice of appeal na tumeona kwamba haijawahi kujibiwa popote. Inawezekanaje miaka 3 mtu amekata rufaa hajajibiwa, lakini leo tunaletewa Amri ya kumuhamisha huyo bibi wakati rufaa yake kwa miaka 3 haijawahi kujibiwa. Inawezekanaje? Na sikilizeni, hii haina maana yoyote kwamba tunabishana na mahakama. No, tuna maana ya kwamba huko mahakamani kuna wanadamu kama sisi, tuna haki. Ndio maana kuna jaji, kuna hakimu, mpaka kuna jaji mkuu. Maana yake ni kwamba tunakata rufaa kwa yule aliyeko juu zaidi. Sasa mahakama imesema, mahakama kuu imesema haya. Bibi akaandika hoja zake, sijawahi kuitwa, sina taarifa wala sijui kesi inaendeleaje. Na anasema kwamba mfanyabiashara huyu hahusiki, hana locus standi ya kwenda kudai ardhi yangu, ila anatumia fedha zake na influence yake. Na ndio maana usiporidhika kwenye mahakama moja unaenda kwenye mahakama. Leo kabla mahakama nyingine haijafanya maamuzi ya juu ambayo bibi ana nyaraka za kupeleka hiyo rufaa hapa, lakini kutoka 2017 anaifuatilia, haambiwi iko wapi, lakini ghafla anaambiwa nyumba yako inabomolewa, alafu mimi nisimamie uonevu wa namna hiyo kwenye serikali hii ya Rais Magufuli, Rais huyu huyu Magufuli. Sasa TAKUKURU, sikiliza bana, mtafute Kimaro popote alipo kwenye mipaka ya Tanzania au nje, mna njia zenu, mkamateni mniletee. Wewe na msaidia na OCD tafadhali kabisa. Na bibi, kuanzia sasa mtu yoyote asikutoe hapo. Wanisikia mabroka, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Narudia, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Na bahati mbaya koti broker hajatoa taarifa yoyote ya kuja hapa, sio kwangu, wala hajamueleza OCD wala hajamueleza mtendaji wa kata. Ole wake nione analeta mguu hapa. OCD simamia hilo, litekeleze hilo. Koti broker yoyote asije kugusa mali yoyote ya huyu bibi ambaye amekaa nayo kihalali kwa miaka 58. Kwa hiyo nimekuambia mwanasheria, nenda katafute rufaa ilikwenda wapi. Alikata rufaa lini? Na wewe uliona rufaa notice. Tumesoma wote ofisini. Umeona notice of appeal na tumeona kwamba haijawahi kujibiwa popote. Inawezekanaje miaka 3 mtu amekata rufaa hajajibiwa, lakini leo tunaletewa amri ya kumuhamisha huyo bibi wakati rufaa yake kwa miaka 3 haijawahi kujibiwa? Inawezekanaje? Na sikilizeni, hii haina maana yoyote kwamba tunabishana na mahakama. No, tuna maana ya kwamba huko mahakamani kuna wanadamu kama sisi, tuna haki. Ndio maana kuna jaji, kuna hakimu, mpaka kuna jaji mkuu. Maana yake ni kwamba tunakata rufaa kwa yule aliyeko juu zaidi. Sasa mahakama imesema, mahakama kuu imesema haya. Bibi akaandika hoja zake, sijawahi kuitwa, sina taarifa wala sijui kesi inaendeleaje. Na anasema kwamba mfanyabiashara huyu hahusiki, hana locus standi ya kwenda kudai ardhi yangu, ila anatumia fedha zake na influence yake. Na ndio maana usiporidhika kwenye mahakama moja unaenda kwenye mahakama. Leo kabla mahakama nyingine haijafanya maamuzi ya juu ambayo bibi ana nyaraka za kupeleka hiyo rufaa hapa, lakini kutoka 2017 anaifuatilia, haambiwi iko wapi, lakini ghafla anaambiwa nyumba yako inabomolewa, alafu mimi nisimamie uonevu wa namna hiyo kwenye serikali hii ya Rais Magufuli, Rais huyu huyu Magufuli. Sasa TAKUKURU, sikiliza bana, mtafute Kimaro popote alipo kwenye mipaka ya Tanzania au nje, mna njia zenu, mkamateni mniletee. Wewe na msaidia na OCD tafadhali kabisa. Na bibi, kuanzia sasa mtu yoyote asikutoe hapo. Wanisikia mabroka, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Narudia, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Mbarikiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.